Na mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali maarufu, watu wa kawaida, watu wenye nafasi zao katika sehemu mbalimbali kama ilivyo kawaida ya Umoja TV. Leo pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mtu mwingine muhimu sana, kijana wa Kitanzania, binti wa kike mdogo mdogo hivi, lakini mambo yake ni makubwa sana, ambaye ametoka kwenye zero level mpaka hivi sasa yuko kwenye nafasi fulani hivi ambayo anaweza akajivunia na kusimama na kusema yes, kweli nimetoka sehemu moja na sasa nimefika sehemu nyingine. Kazi yetu ni moja, kupitia mambo ambayo anafanya, kupitia historia ya maisha yake, na wewe pia utaweza kujifunza. Inawezekana kuna mambo kadhaa hivi yamekukatisha tamaa kwa sababu tu eti una fedha au kwa sababu tu wewe ni msichana unasema haya mambo mimi siwezi kuyafanya. Tunakuunganisha na mwanamke mwenzio, mwanamke super, yeye anajiita mwanamke wa shoka, Winifrida Shonde. Anyway, Winifrida, karibu sana kwenye mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo.
Naitwa Winifrida Shonde ambaye ni founder wa Winnie's Hints for Success ambayo kwa kifupi tunaita WHS. WHS imeanza tangu 2013 lakini official nimeisajili mwaka huu 2019, ambayo WHS imekuwa ikikomboa Watanzania wote wa rika zote, kwa kada zote, kwa kila category. Na kwa kifupi tu mimi nielezee kwa kifupi kwamba nimeanzia wapi na labda kwa kifupi upande wa elimu. Actually nimemaliza master ya environmental science na namshukuru Mungu nilipata GPA ya 4.7 ambayo ni hana degree. Lakini pia kwenye upande wa kikazi, mbali na kuwa founder wa WHS, nimekuwa nikisimamia makampuni mbalimbali kwenye position za managerial position. Lakini hiyo hatua ya kufikia hapo haikuwa rahisi hivyo, yani kwamba ilikuwa tu ni rahisi labda from nowhere mtu anakuchagua unakuwa labda manager au project manager au logistic manager. Hapana, ni kutokana na ile bidii ambayo nilikuwa nimeiweka tangu zamani. Katika wale watu ambao walikuwa hawana mtu wa kusema, wanasema referee au mtu wa kumfanya avutwe, ni mimi hapa. Nimehustle sana kijijini, kuhangaika jinsi ya kusoma, kufika form 5, kukazana, unafanya vibarua, unapata hela, unaenda shule form 5, ukamaliza form 6, Mungu akasaidia, umekazana, nikaenda chuo kikuu, nilisoma Sokoine University of Agriculture SUA Morogoro. Miaka yote mitatu, wenzio wanapata bumu, unapata bahati mbaya wewe bumu ulipati, lakini unaendelea kukazana kusoma ukiamini kwamba kesho na kesho kutwa utaiona future yako. Kwa hiyo nilimaliza mwaka 2011 SUA kwa bachelor, ambayo nikaona kwamba haitoshi kwa mtu kama mimi, nimesomea environment kama nimehustle kutoka huko mpaka nilivyokuwa nafikia huku, nilivyokuwa nafanya shule yangu, ninaenda field, watu wana appreciate kazi zangu kujitolea. Nikaona kwamba swala la elimu litanisaidia nisiishie tu kwenye bachelor. Kwa hiyo nikakazana hivyo kama nilivyokazana tangu mwanzo, sikukata tamaa. Namshukuru Mungu, nikakazana ndo nikajiunga na chuo kikuu huria cha Open University of Dar es Salaam of Tanzania hapa Dar es Salaam, nikachukua tena environmental science hiyo hiyo, lakini nikaona pia kuchukua environmental science peke yake haitoshi. Nilikuwa na plan kwanza ya kusoma PhD, lakini kutokana na familia, kutokana na mazingira niliyoacha nyumbani kwamba wanahitaji waone mtu anayewasaidia, nikasema badala ya kufanya hivi basi ni ende deep sana kwenye hii environmental yangu, niwe registered. Nikisikia kwamba watu wanasema kwamba kuna mtaalamu wa mazingira, mara kitu fulani labda sehemu fulani wamefungiwa kutokana labda na issue za kimazingira, nikaona kwamba hawa watu wanafanyaje, nikagundua kwamba ni wale watu ambao wanakuwa wamepata certificate ya wako chini ya NEMC, National Environmental Management Council, ambao sasa mpaka upate hiyo certificate lazima uwe ni mtu ambaye umeshafanya hizo project, umekuwa ni mzoefu kushirikishwa na wengine. Kwa hiyo nikaanza kujitolea pia. Kwa hiyo mimi kwa kirefu sana nilikuwa nikijitolea na nilikuwa nikifanya kwa juhudi. Kwa hiyo nikafanikiwa kufanya mradi mmoja hivi na kampuni inaitwa Songoro Marine, kampuni ambayo inatengeneza hizi MV Kazi, MV, hivi vivuko. Ni kampuni kubwa ambayo na yenyewe ni ya wazawa, ambao nadhani na yenyewe inafanya vizuri. Kwa hiyo baadhi ya miradi niliyoshirikishwa nikafanya, nikapeleka proposal yangu ilivyotoka application kwa ajili ya masuala ya environmental consultant, EIA expert. Mungu akasaidia nikapata, ndo nikawa registered mwaka 2018.
Kama environmental consultant wa EIA. Kwa hiyo mimi hapa nilipo unaweza ukanipa kazi yoyote ile ya upande wa environment nikafanya vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye upande wa elimu ni hivyo, upande wa kazi ni hivyo, na sasa hivi upande wa WHS ni kwa namna hiyo.
Umetusimulia namna ambavyo umepambana mpaka kufika hapo ulipofika hivi sasa, na naamini pia haikuwa rahisi kiasi hicho kama ambavyo umetusimulia.
Ndio.
Ilikuwa ni safari ndefu.
Ndio.
Ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kuweza kufikia hayo mafanikio au kuruka vile viunzi ambavyo vilikuwa viko mbele yako?
Aise, ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa inahitaji moyo wa ujasiri ambao ndio huo nimeamua kwamba niupandikize kwa watu wote. Yaani I wish ile spirit niliyokuwa nayo mimi ambavyo nilikuwa mbele kuna giza lakini niliweza kupengenyua mpaka nikauona huo mwanga. I wish ndio hiyo wish yangu kubwa kwamba vijana wengi au watu wengi waipate hiyo spirit. Yaani hicho ndio kilichonifanya nikaanzishe hii WHS, kwa sababu mimi mbele kulikuwa hakuna kabisa njia. Wasema unafanya njia pasipo na njia. Basi mimi katika mtu aliyefanya njia pasipo na njia nadhani nitakuwa ni mmoja wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Una deal na makundi mbalimbali.
Yes.
Umetuambia una deal na watoto yatima, watu wasiojiweza na makundi mengine kama bodaboda na nini. Kwa nini uliamua kuchagua haya makundi ya kawaida kabisa, kuamua kuchagua labda kudeal na wafanyabiashara wakubwa, watu maarufu ambao tayari wamekwisha kufanikiwa, wanasiasa?
Labda actually utakuwa umenielewa kidogo vibaya, ni kwamba nadili na haya makundi ya kawaida ya chini kwa sababu na wenyewe wanakuwa wana ile fear ya kuona kwamba wale ambao wako kwenye makundi ya juu zaidi kwamba ndo wana capacity. Kwa hiyo cha kwanza niliona nianze na hawa ambao ni wa kawaida ili niwaelezee kwamba wana potential kiasi gani kwenye vichwa vyao, wana uwezo kiasi gani ambao huo uwezo wao inawezekana hata yule ambaye ni mfanyabiashara mkubwa naye hana.
Okay.
Lakini pia ndio maana WHS ukiangalia inadili na watu wote, employer, employees, wafanyabiashara kubwa, wajasiriamali, kwa maana ya kwamba hata hao ambao ni wakubwa pia wanajiona kwamba wenyewe tayari wameshafikia point ile kwamba wako sahihi kwa 100%, lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo wanavihitaji au waweke nguvu kidogo, waweke kuna namna ambavyo wanatakiwa kufanya, washauriwe kidogo ni namna gani wanaweza kumove. For instance, waajiri na dili nao, unaweza kushangaa ni mtu ana kampuni kubwa, ni mwajiri, ni bosi mkubwa kabisa, ana billions of money, lakini hajawafanya wale wafanyakazi wake wakamiliki kampuni.
Okay.
Kwa kuna namna ambayo unaongea na hawa watu pia na waelekeza ni namna gani wao kama wao wanatakiwa wafanye hata wale ambao wamewaajiri wale wamiliki za kampuni au organization, kwa maana ya kwamba asijione tu ni bosi yeye yuko ofisini kiyoyozi, ametoka ameenda amerudi, lakini kila mtu akimpa spirit ya hiyo organization yake, akimpa spirit ya kila kitu anachotaka kufanya, akaweka yale malengo labda ya kampuni organization kwa kila mmoja wapo, at the end of the day kama alikuwa anatakiwa afikie 80% kwa miezi 6, atafikia 80% kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ita speed up development, itasaidia nchi, yani at the end of the day atamsaidia pia yule mfanyakazi kubenefit. Kwa hiyo at the end of the day kama huyu mmoja atafanya kitu kimoja ambaye ni boss, tunasema kwamba hatutakiwi kumshauri, atafanya kitu kikubwa ambacho kwenye one way or another kina benefit pande zote.
Pande zote, sawa.
Kwa hiyo ndo lengo la WHS.
Tuzungumze kuhusiana na vijana. Mbali na hayo ambayo umetuambia, ukikutana na makundi mbalimbali ya vijana, ni kitu gani hasa ambacho huwa unazungumza nao?
Okay. Cha kwanza kabisa ambacho nimegundua kwamba ni ugonjwa wa watu wengi, ninachoongea na vijana wengi, hata kama wanaonisikiliza watasema, cha kwanza huwa wanaanzaga na issue ya confidence. Watu wanatakiwa wawe na ujasiri wa kufanya maamuzi, wa kuamini mawazo walionayo, kwa sababu nimekutana na vijana, ukiwasikiliza, ukiwapa chance ya kuelezea new ideas, kijana wa kawaida kabisa anakupa ideas ambazo hata hukuwahi kufikiria kama unaweza kuzitoa kijana wa namna hiyo. Na ni kijana ni wa kawaida kabisa, unaweza kushangaa ni bodaboda labda, au ni mfanya usafi, housekeeper, au ni ule mzibua labda mitaro, lakini it's like kwamba walikosa, yani ni wanaishi maisha ya kawaida, walikosa sehemu ya kutoa hivyo vitu, au walikosa ile capacity, wanahisi tu maisha ni ya mtu fulani, hichi ni cha mtu fulani. Kwa hiyo sasa wengi nawaambia habari ya kujiamini, na wengi nawaambia habari ya mtaji wa everything, sio pesa peke yake. Kwa nikimwekea habari ya kujiamini na kwamba ajaribu kwa uwezo alionao, kwa nafasi alionayo, at the end of the day yule kijana ananirudia baada ya muda kwamba amefanya 1 2 3 4 5. Na mkiangalia hata kwenye hizo linki zangu na hao watu wengine, nadhani nimekuwa hata shahidi, hao vijana wengine wanakuja wananishukuru wanafanyaje, ni kwa sababu yale niliyowaambia nikawapa muda kabisa kwamba ni lazima, this is like a task. Nikikuelekeza 1 2 3 4 5, nenda kafanye kwa vitendo.
Okay.
Na akienda anakuja ana come up with the Different way of living.
Sasa confidence ni ina nafasi gani kwenye mafanikio ya mtu?
Nadhani na nafasi ya kwanza. Yani kwenye mafanikio ya mtu mimi nime apply, yani practical, yani nimefanya mwenyewe. Confidence ni nafasi ya kwanza. Wherever una level ya kiasi gani, either ni wa chini au ni wa juu, lakini swala la kujiamini kwamba you can do this and you have to do this so that you get this, yani ndo kitu kimoja hapo ambayo inaweza ikawa ni key ya success yako. Yani nimeapply all levels na watu wote waliofanikiwa kujaza ule ujasiri wamefanya wonders. Mfano ipo hai, mfano naye huyo hapo, bosi wangu hapo anaitwa Catherine, si ndio? Yes, katika watu ambao yani mimi nina mifano ambao ni hai na I'm very simple na kupata feedback ya ile progress ya kitu nilicho muimprove mtu ni muangalie kwamba progress hivi, nasema madam, I say, yani kwa sasa hivi mimi nakushukuru kwa kweli, yani sasa hivi I'm doing something better.
Okay. Okay, sawa. Na mtazamaji wa Umoja Online TV, bado tuko kwenye mazungumzo maalum na kijana binti wa Kitanzania ambaye ametoka kwenye maisha ya kawaida kabisa akapambana mpaka kufikia kwenye nafasi fulani hivi ambayo si haba, by the way, anaweza kusimama mbele za watu na kusema yes, nimetoka point A nimekuja point B. Lengo ni kuinspire wewe kijana ambaye unatutazama hivi sasa. Inawezekana kwa namna moja au nyingine ukawa umekata kabisa tamaa kulingana na mazingira magumu ambayo unapitia. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kuona taarifa zetu. Sawa, tunataka tuzungumze sasa. Umekuwa ukikutana na makundi mbalimbali ya vijana. Pindi unapokuwa unakutana na vijana, ni mambo gani hasa ambayo wanakuambia au wanakushirikisha yanayokuwa kama ni kikwazo kwenye mafanikio yao?
Cha kwanza, wengi huwa wanalalamika habari ya mtaji.
Mm.
Yaani kama vijana wengi sana ambao nakutana nao, anakuambia madam, sasa unatuambia haya yote masuala ya mtaji tunapata wapi? Issue ni mtaji. Kwa hiyo huwa nafanya kazi kwanza ya kuwajenga kutoka kwenye ile spirit ya kwamba sio kila kitu kinahitaji mtaji, na nawaonyesha mifano halisi. Kwa mfano ambao mimi niliwaonyesha ni mfano ambao nilishaufanya mwaka juzi 2017 2018 mwishoni.
Okay.
Nilikuwa nimeomba likizo ofisini kwangu.
Mm. Mm.
Ukiwa unavuka feri hivi, unaenda Kigamboni. Feri pale kuna sehemu ambapo kumewekwa mashine za popcorn.
Mm.
Wale vijana kila siku nilikuwa nawaangalia, napita na gari yangu nawaangalia, wanauza popcorn, wa popcorn. Nikauliza kijana mmoja kwamba namna gani zile popcorn zinatengenezwa na ile mashine inafanyaje kazi.
Mm.
Wakanielewesha. Kumbe walikuwa hawajajua lengo langu ni nini. Nikakodisha mashine. Ilikuwa ni likizo ye mashine moja.
Moja. Okay.
Ilikuwa ni likizo, nikasema baadaye kwenda kwetu ni Mbeya. Baadaye kwenda Mbeya, bora nifanye kitu chochote hapa, lakini sina duka, sina nini, ngoja nifanye shughuli yote ambayo naweza, ambayo ni simple kwangu, lakini naweza nikafanya business zingine kwa sababu vitu vyangu mimi vingi nafanya kwenye internet, kwenye nini, masuala ya research na vitu vingine.
Okay. Sawa.
Basi nikakodisha mashine, nikawa nauza popcorn. Watu wengi walikuwa hawajajua mimi ni nani, wala hawajui kama nina position gani ofisini kwangu.
Mm. Mm.
Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, kuna watu waliokuwa wanapita wakiniona, wakawa wanapeleka habari kwamba boss, tumemkuta boss aisee anauza popcorn.
Mm. Kwamba tumemkuta fulani bwana.
Aisee, maisha kweli yanabadilika.
Yanabadilika.
Yaani nimemaliza likizo, yani kafulia, kila mtu analalamika habari ya hey, tumekutana na yule anauza popcorn.
Kafulia siku hizi. Mm.
Hey, wengine wanauliza, nafanya kupigiwa simu na bosi wangu. Eti wewe kuna nini? Nikamwambia kuna nini bosi? Ananiambia, nimeambiwa unauza popcorn feri, una shida gani? Nikamwambia bosi, sina shida yoyote. Nikawa naendelea.
Mm.
Ilikuwa kwamba kila siku mimi pale feri nilikuwa natengeneza shilingi 70,000.
Mm.
70 kila siku ya Mungu.
Kila siku. Hiyo mbali na mtaji ambao umeambiwa.
Mbali na mtaji, sina cha mtaji nini, nimeshakusanya kusanya yangu mafuta nini nini, kila kitu nimeelekezwa pale pale.
Yeah. Mm.
Kila siku natengeneza 70,000. Mpaka nikawa nimetengeneza yani mpaka wale vijana wa pale wakawa wameshaweka utaratibu kwamba madam huyu, kuna madam akifika, kuna dada mmoja akifika anaitwa Winnie, sijui anatumia dawa.
Mm.
Yaani akifika hapa hatupati wateja, hatupati wateja, wateja wote wanaenda kwa yeye.
Biashara kwake.
Sasa nilivyoiona hiyo, maana yake mimi psychology niko vizuri.
Mm.
Yani hiyo niko hivyo. Nilivyoona kwamba wale vijana nimeshawa disturb, nikawapa chance, nikamwambia sasa kuanzia leo tutakuwa tunabadilishana mashine.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika saa 10 wewe utaingia kwenye mashine yangu, mimi nitakushikia mashine yako.
Mashine yako.
Na kweli kila kwa sababu zile mashine zinafanana. Nikihama mashine mpaka wateja wananiuliza, "Hey, leo umehamia position hii?" Kumbe mtu hajui kwamba nimemshikia mtu. Unashangaa nikihama hivi nahama na wateja, nikihama hivi nahama na wateja.
Na wateja.
Nilichokigundua baada ya hapo, wakawa wananiambia madam, hebu tuambie kama kuna sehemu ulienda. Kama kuna sehemu umeenda hebu tuambie.
Na sisi twende.
Ehe, na sisi twende.
Mm.
Nikamwambia kwa nini mnafikiria hayo Madam, tuambie, au kuna kitu unafanya? Nikamwambia hapana. Nikawapa sasa hizo technique.
Technique.
Namna gani sasa kwenye kazi yake ile ile ya kuuza popcorn anatakiwa afanyeje? Kwa mfano mimi mashine yangu ilikuwa na kadude kanaimba kabisa. Nimerekodi ile speaker ile inaimba karibu popcorn, karibu popcorn, karibu popcorn.
Yeah. Kwa hiyo ukuta mtu anakuja kununua kwa sababu amependa tu kuona ile creativity yako.
Kwa mtu yes, sio kuona tu lakini ile inampa attention. Kwamba kujua kwamba hicho king'ora kinatokea wapi.
Tension, okay.
Lakini pia kingine usafi. Nilikuwa very smart. Wale vijana mara nyingine ulikuwa unashangaa mtu amevaa tu ovyo ovyo afu anauza popcorn ni mchafu ni nini nini. Smart. Swala lingine ni ile sharp, kuheshimu ile kazi yake na kumfanya kwamba kila mteja aliye naye kumkeep, na hiyo ndo principle ya kila sehemu, sio kwenye popcorn peke yake, kwenye any business. Yani yule mteja unayempata kwa muda huo, mfanye awe ni mteja wako kwamba kesho na kesho kutwa arudi. Kwa nikawafundisha hizo mbinu mbinu. Sasa kuna siku ikawa imetokea tumechelewa sana kufanya biashara, nikawa naondoka. Walikuwa hawajui kazi yangu, hawajui na deal na nini. Sasa nikiangalia vijana wanatia huruma, wamemaliza daladala zinawasumbua, nikamwambia sasa sikilizeni, twendeni kule kuna gari inaenda kuwapa lift. Kwa nikawasha gari, wewe una gari? Kwani madam, kwani unafanya hii kazi? Ndo nikaanza kukaa nao sasa. Yani hapo ndo nilitumia WHS kweli kweli. Nikakaa nao nikawaambia kuna 1 2 3 4 5. Mpaka leo ninavyokuambia ukienda pale feri, uuliza tu dada Winnie mnamfahamu? Everybody, yule dada alikuwa anauza popcorn. Yule dada mmoja sijui mwenyewe. Kwa hiyo niliwa-inspire vijana wengi, nikaonyesha kwamba sio kwamba hata wewe ambaye una hela kidogo unaishi kibiashara unachokifanya, you can do something better.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa, Winnie, nimekuwa nikipitia ukurasa wako wa Instagram na mara nyingi nimekuwa nikiona unapakia videos, picha mbalimbali ukiwa unazungumza na wachezaji. Ukikutana na wachezaji huwa unazungumza nao kitu gani hasa?
Cha kwanza wachezaji huwa wanaongea nao habari ya kuachana na masuala ya medias, yani external issues zisiaffect performance yao, wasiishi kiuhalisia, ambayo namna gani ambao wao wanatakiwa concentrate kwenye michezo kilichowapeleka. Cha tatu huwa wanawaambia namna gani ambavyo wanatakiwa wajitume, kwa sababu issue ya kujituma na kuwa na ujasiri ina apply kila sehemu, na especially kwa wachezaji pia, kwamba ubaya wa wachezaji, CV ya mchezaji ipo kwenye rekodi ya michezo anayocheza. Kwa kama leo atacheza tu bora liende, kwa vile mimi leo niko labda Simba au kwa vile mimi leo niko Yanga, kuna external issues nyingi, media wananisema hivi, wanafanya vile, mimi nacheza tu bora liende. At the end of the day rekodi ya yule mtu inabaki vile vile, bora liende. Kesho na kesho kutwa hata anataka labda apply sehemu nyingine, apate chance sehemu nyingine, hawezi kupata kwa sababu rekodi ya clip zake zinaonekana kabisa kwamba yule mchezaji alikuwa anacheza weak. Kwa hiyo na wa inspire na wa insist wachezaji wengi namna ambavyo wanavyopata tu chance ya kuingia uwanjani, wajitume, wajitume kweli. Wakienda pale wasiangalie ukubwa wa timu wanaoshindana nayo.
Okay.
Wanatakiwa waangalie uwezo wao unaishia wapi, wajitume mpaka kwenye ule uwezo wao unapoishia, ili at the end of the day aweke rekodi nzuri, afanye vizuri, na akiamini kwamba kuna Watanzania wanaomwangalia kupitia yeye. Kwa sasa akifanya blunders eti kwa sababu tu juzi sijui Mtanzania sijui nani alisema nini au nani alisema vipi, at the end of the day ana affect a performance yake, ana affect results ya mchezo, ana affect future yake mwenyewe.
Okay.
Lakini kingine kwa wachezaji ambacho nimegundua ni problem ambayo baada ya wachezaji wengi kuongea nao na imewasaidia, na naamini WHS, unajua mnavyotumia media kama hizi, mnavyoongea kuhusu hili, si kuna watu watasikia, watajifunza. Nilichogundua kingine ni fear, woga.
Fear, uoga, okay.
Yaani unashangaa mchezaji anakuambia kwamba akiwa amejiandaa vizuri vizuri kabisa, lakini akiingia tu uwanjani, yani anapoteza imani, yani anakuwa na hofu, anakuwa na everything, yani maisha yani anaona kama yamebadilika.
Yeah, iko vizuri.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo huwa naongea nao namna gani ya kupoteza ile hali, na nikawaambia kwamba ukiingia kwenye mchezo concentrate kwenye mchezo.
Sasa.
Uingie kwenye mchezo usiassume kama yule unayedili naye labda ni mtu mkubwa au ni kitu kimoja cha kutisha. Yaani uassume kama unacheza labda na Winnie au unacheza na Esau, lakini usiseme nacheza na timu moja kubwa. Kwa hiyo ile fear ni yeye mwenyewe. Wanasema hivi, adui wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani nakwambia kufaulu au kufeli ni kimvuli chako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo it's you to decide ni fail au ni faulu.
Sawa.
Na siku hizi vijana siku hizi kuna msemo mpya umeanzishwa, wanasema uoga ni umasikini. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo tunakuwa tunalifanya, uoga ni jambo ambalo inatakiwa tulikwepe kwa asilimia zote. Ikiwezekana weka na point nyingine kama ni 100, 110, 120, 130. Umefanikiwa kiasi gani toka umeanza kuzungumza na wachezaji?
Nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana, na mifano iko hai.
Okay.
Mtu wa kwanza kabisa anaweza akatoa mfano ambao uko hai ni Makambo.
Makambo.
Yes, yani
Kwa yani mambo yote yale ambayo Makambo alikuwa anayafanya baada ya kuanza kuona mafanikio, kuna mchango wako
mkubwa sana. Na uzuri ni kwamba sio mchoyo wa fadhila, kwamba kila siku ana appreciate, kila siku anasema madam, kitu ulichokifanya kwangu hukujua kwamba ulifanya kitu gani.
Okay.
Mtu wa pili ni Juma Mahadhi, kipindi kile amepata shida ya mguu, ameumia, amefanyaje, lakini nimekuwa naye karibu kumpa capacity ni namna gani anatakiwa avute subira.
Okay.
Yani ni wachezaji wengi, na kitu ambacho niligundua kingine ni namna ya kuwafanya wajiamini. Nimewajengea spirit moja. Unajua, simlazimishi mtu kuwa Muislamu au Mkristo.
Kristo.
Simlazimishi mtu kuabudu mti au jiwe au kitu chochote. Ninachomwambia kwamba kabla hajaingia kwenye mchezo, anavyoanza kucheza, aende akamuombe yule anayemwamini. Hiyo ndio point yangu siku zote. Kama analiamini jiwe au anaiamini kompyuta, anaamini simu, anaamini labda hiyo mic, aende akaisujudie mic, aiamini, aweke imani yake pale, aingie kwa kujiamini. Hiyo ndio njia mojawapo pekee ya kuondoa fear na kumfanya ajiamini kwenye mchezo.
Sawa sawa.
Na imewasaidia watu wengi.
Na mimi kabla sijaanza kufanya kazi zangu, hata hapa kabla sijazungumza na wewe, kwa yule ambaye namwamini Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mara nyingi vijana wengi wakifikia level ambayo uko nayo wewe huwa wanatumbukia kwenye siasa. Wewe ni mwanasiasa?
Okay. Actually, mimi niseme ni sikutaka, unajua huwa masuala ya kusema siasa au sio siasa huwa yanaleta shida mbele, lakini nataka tu leo niweke wazi, maana watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Wengi sana. Ndio maana juzi kama uliangalia kwenye Instagram yangu niliamua kupost kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Mimi ni mwana CCM since 20 tano huko 2005 nilikuwa mimi nimeshajiunga na hayo masuala ya chama chama, lakini mwaka 2014 ndo nikajiunga kwenye umoja wa vijana wa CCM, na 2015 Mungu akanisaidia nikapata kadi ya chama.
Na chama Kadi ya
Kwa hiyo nikasema masuala mengine unaweza ukaendelea kuficha kuficha kuficha, lakini hapa ni kazi tu.
alafu ukawa unakosa fursa.
Na nashukuru sana Mheshimiwa Magufuli na actual kitu ambacho mimi ninakifanya, it's like kama ndicho anachokifanya mheshimiwa, na kitu ambacho ninakifanya ninaamini kama siku akipata nafasi akaona au akagundua kwamba vijana wengi ambao wamefaidika na hii WHS kwa namna ambavyo nafanya, ninaamini kwamba hata yeye mwenyewe itampa nguvu kujua kwamba ile spirit ambayo anaendelea kutuwekea kwamba kila kijana afanye kazi na ajiamini kwa nafasi yake.
Okay. Okay.
At the end of the day kwamba nikiweka spirit kwa kila mtu, kila mtu akatumia nafasi yake, akatumia akili yake, akajituma, akajiamini, wewe unadhani nini maendeleo?
Okay.
Kwamba huyu atafanya kile, huyu atafanya kile, huyu atafanya kile. At the end of the day rais anaonekana kwamba anarani nchi vizuri kama mnavyoona.
Sasa ushawahi waza kuwa kiongozi anayetokana na chama fulani cha siasa?
Yeah, hiyo nafikiria hivyo kama nitapata nafasi, nafasi yoyote ile, hata hiyo nitashukuru sana.
Kwenye nafasi ipi? Ubunge, uwaziri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Yoyote nikipata nafasi yoyote ya namna hiyo, ninaamini kwamba, yani mimi lengo langu ninaamini kwamba nikapata nafasi ya juu itakuwa ni chansi kubwa kuwafikia Watanzania wengi kwa muda mfupi.
Lakini wanawake mmekuwa nyuma katika mambo mengi ikiwepo masuala ya kujitokeza na kugombea, hasa vijana.
Okay. Okay.
Lakini vijana pia mnaongoza kwa kulalamika, kiongozi huyu hafai, kiongozi huyu namna gani? Vipi wewe kwa upande wako, hasa ukiwa unazungumza na vijana wenzako?
I say kwenye swala la leadership, mimi nadhani kwenye viongozi wazuri, mimi sihitaji mtu anisifie, mimi ni kiongozi mzuri. Na ndio maana hata sehemu ambayo nikienda huwa natengeneza viongozi.
Okay. Viongozi.
Yaani ninatengeneza spirit ya kwamba kila mmoja aweze kujiongoza, nikiamini kwamba kiongozi hatumwi.
Na okay.
Kiongozi haambiwi nenda kafanye kile.
Kafanya jambo fulani.
Kiongozi anafanya, kiongozi yeye ndo anaelekeza.
Okay.
At the end of the day kama mtu anafeli atafanya. Kwa hiyo kwenye swala la leadership nadhani watu wa appreciate sana. Kuna watu ambao wananifahamu, washakutana na mimi wakauliza kwamba wewe Winnie unafanya nini hapa? Kwa mfano Mheshimiwa IGP Sirro alishakutana na mimi akaniuliza, Winnie, You are doing a great job. Kwa hiyo napata hizo, Mheshimiwa Mwakyembe ashakutana na mimi.
Okay.
Yaani nishakutana na waheshimiwa wengi kwenye hizo the way ninavyofanya, lakini sikati tamaa nikiamini kwamba swala la vyeo au nafasi ni bahati.
Okay.
Kwa hiyo kama ikitokea nimepata bahati hiyo, I will do the best. Nitafanya zaidi ya hapa ninachokifanya.
Sawa.
Kama nimeweza kufanya hivi nyuma ya pazia vitu vyote hivi, how come nishinde nikipata nafasi? Na good enough ni kwamba nimekuwa kiongozi mzuri hata kwenye maeneo ninayosimamia, kwenye kampuni zangu zote nilizopita. Ukiuliza tu Winifrida Shonde ni nani, watakwambia lazima vitu vimeenda vimenyoka
Venda fresh. Kwa hiyo naamini na mimi nikitoka hapa huenda nikawa na zile spirit za kuwa kiongozi.
sana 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 sana.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi kwa wakati mfupi. Kama kuna jambo ambalo ulitamani Watanzania waweze kufahamu kutoka kwako Win, lakini hatujalipatia nafasi kwenye mazungumzo yetu, karibu.
Kitu ambacho nilikuwa natamani wakifahamu ni namna ambavyo wanaweza wakawa wanapata hizi hints. Cha kwanza ni kwamba kwa kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Winnies Hints, WINNIES_HINTS.
Okay.
Lakini cha pili ni kutumia namba yangu ya WhatsApp kama kuna mtu ana shida, kuna package ndogo tu ambayo ni 0716577104. Lakini cha tatu, namna ambavyo naweza nikasaidia makundi yoyote, kama kuna group au kuna anything ambacho mtu anataka labda niende nika assist, aidha labda kuna kongamano au kuna nini, unaweza ukanialika kupitia namba hiyo 0716577104, 0716577104, ambapo nitafika, nitatoa contribution yangu, najua kupitia wewe watu wengi watafaidika.
Okay.
Lakini cha mwisho ni namna ambapo napatikana hapa Magomeni Argentina. Ofisi yangu iko hapa Nefaland Hotel, hoteli ya nyota 4 kama mnavyoiona.
Ni vitu gani ambavyo huwa huvipendi katika maisha yako ya kila siku?
Yeah. Kitu ambacho sikipendi ni mtu kukata tamaa. Yaani sipendi mtu anayekata tamaa alafu mtu anayetanguliza failure kabla haja act. Yaani kuna mtu mwingine anasema hiyo siwezi, wakati hata hajafanya.
Hajajaribu.
Yaani unajua kuna ile msemo, yaani mtu hajajaribu anakuambia hiyo itakuwa ngumu. Au sometimes unaweza kushangaa unataka kufanya kitu, mtu anakuambia Win hilo huwezi hilo. Hilo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.